Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ndugu yenu Sheikh Saifullah Saleh nikija mbele yenu kukuhudhurishieni mada nyeti kabisa, kubwa kabisa, inayosema itikadi ya masalafi. Leo watu wanauliza sana ni zipi itikadi za masalafi, basi ndo hizi zifuate. Tutatumia kitabu kikubwa kabisa ambacho kinaitwa Aqidatu Salafi wa Ashabil Hadith. Hichi hapa ni cha Sheikh anaitwa Imamu Abi Uthman Ismail ibni Abdirrahmani As-Sabuni rahimahullah rahmatan wasia. Huyu alikuwa ni muhaddith. Sasa ameandika hichi kitabu ili kujulisha itikadi ya waja wema waliotangulia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, tuko kwenye peji ya tatu kwa sababu kuna itikadi nyingi sana. Sisi tutaanzia itikadi ya kwanza ambayo inaitwa Alquranul Karimu kalamullahi munazzalun ghairu makhluqin, kwamba Qurani tukufu ni maneno ya Allah, ni maneno ya Allah iliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo sio kiumbe, sio nini, sio kiumbe. Kwa hiyo ndio itikadi ya kwanza ambayo tutaanza kuisoma leo kwa hii video yetu ya leo. Kwa wewe msikilizaji, tekeleza pamoja nasi. Tuko kwenye ukurasa wa tatu, inasema hivi: wa adillatu ala ithbati sifati lkalami lillahi ta'ala kathiratun fi lkitabi wa sunna wa mawjuda fi mawdi'ihi. وقد أبان المصنف أن عقيدة أهل السنة والجماعة أهل السنة في القرآن أنه منزل غير مخلوق, kwamba mwandishi wa kitabu hichi ameandika hichi kitabu ili kuweza kuwaonesha wazi itikadi ya kweli sahihi ya watu wa sunna kuhusu Qur'ani kuwa imeteremshwa na sio kiumbe, haikuumbwa tu eti ikazuka tu moja kwa moja. Na hii ni katika kuwaradi eh? Wa hadha raddun likalami aljahmiya walmu'tazila alqailina biannahu makhluq, ni raddi kuwapinga wale ambao ni majahamia, watu wa Aljahma ibn Safwan, wale kuwapinga wanaosema kwamba Qur'ani ni kiumbe, kuwapinga kabisa, na kuwapinga pia Mu'tazila ambao wanasema kwamba Qur'ani ni kiumbe. Naam, na dalili kuhusu hayo ziko nyingi sana. Naam, kwa hiyo dalili wa min adillati ala anna alqur'ana alkarima munazzalun ghairu makhluqin alayatu kathira allati sarahat biinzali alqur'ani alkarim ala rasuli sallallahu alayhi wasallam ka qawlihi ta'ala. Na dalili kuhusu hayo ni nyingi sana ambazo zinawapinga wale Jahmiya wale kwamba Qur'ani imeteremka kwa mtume na sio kiumbe ambayo Mwenyezi Mungu aliiumba tu ikaaparetre moja kwa moja ikaonekana. Moja katika hiyo kauli ya Mwenyezi Mungu hii hapa inakuja, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat, kwamba Allah ndiye ambaye kateremsha hii Qur'ani kwako wewe Muhammad. Kafanya nini? Kateremsha Qur'ani kwako wewe Muhammad, sio kiumbe ambayo ilikuwa Mwenyezi Mungu aliumba ikatokelezea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni maneno iliyoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kitabun, kwanza kwenye Kiarabu kitabu inamaanisha pia maneno, kitabu inamaanisha pia maneno. Kwa hiyo kabla tujenda huko, wanaonyesha kwamba amekuteremshia kitabun, maneno kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndani yake mna aya nyingi ambazo ziko muhkamati, ziko wazi, naleta hukmu, na ndani yake kuna ummul kitab na zingine ziko mutashabia, zinachanganya. Kuna aya nyingine Allah anasema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Eh? Allah anasema amana rasulu bima unzila ilayhi, kwa yale yaliyoteremshwa kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wameamini. Inna, aya nyingine, Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika tumeteremsha dhikri ambayo ni Qur'ani, kama anavyosema Ibn Kathir, Ismail ibn Umar Abul Fida anasema ya kwamba dhikri inayokusudiwa hapa ni Qur'ani. Hakika tumekuteremshia Qur'ani, dhikri imeteremka, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi tumalizie na aya mwisho inayosema ala lahu lkhalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin, kwake Allah subhanahu wa ta'ala tekelezeni, ndo kuna kuumba na amri. Allah ametofautisha hapa baina, faraka Allahu ta'ala baina alkhalqi wal amri, Allah amefarikisha baina ya kuumba na amri. Kwa hiyo Qur'ani ni amri, sio kiumbe. Unaona ndugu zangu, kwa hiyo kuna hadithi pia warawa Abu Said ad-Darimi bisanadihi an Amru ibn Dinari annahu qala, kwamba Amru ibn Dinari amesema ya kwamba adraktu ashaba nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa huyu inaonekana ni tabi, kwa sababu anasema nimewakutana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, famin dunihim mundhu 70 sana yaqulun, wengine wao tangia mwaka wa 70, mwaka wa 70 walikuwa wanasema, yakuluna, wanasema Allahu khaliqun wama siwahu makhluq, Allah ni muumba na kila kilicho baada yake ni kiumbe. Walquranu kalamullahi, na Qurani ni maneno ya Allah, minhu, kutoka kwake yeye Allah, kharaja wa ilaihi yaudu, kwake ndo imetoka hii Qurani ambayo ni maneno ya Allah na kwake ndo itarejea. Kwa hiyo haya maneno ukitaka kuyapata utayaona hapa kwenye unzur kitaba Raddu al-Imam ad-Darimi ala al-Marisi, safha yake ya 474. Utapata hii maneno ambayo inaitwa Dhaman Majmuu Aqaidi Salafi, utaipata hii maneno ya Ad-Darimi, utapata hii riwaya sehemu ambayo inapatikana. Kwa hiyo ni riwaya ambayo iko sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wote walielewa ya kwamba Qur'ani sio kiumbe bali ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Acha nisiwakule sana muda kidogo, tulete aya moja ambayo iko wazi ambayo itamaliza, inasema wazi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika Suratu Tauba aya 6 ya kwamba wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasmaa kalam Allah, hatta yasmaa kalam Allah. Unasikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusu washirikina wakija kulomba ujira uweze kuwaweka waajiri ili wakuwe wanasikiliza maneno ya Allah tabaraka wa Taala, kalam Allah. Tukirudi kwenye Ibn Kathiri, ay al-Quran taqra'uhu alayhi wa tudhakkiru lahu shay'a, kwamba ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hii Qur'ani. Kwa hiyo niishie hapo.